Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media na St. Joseph Cathedral Online TV. Hii ni Kanisa Magazetini ukiwa nami Daniel Anton Lingwentu na mwenzangu.
Dismas Moses,
Na kama kawaida basi magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu yamekwisha fika mezani kwetu, na sisi tuko tayari kabisa kuweza kukujuza baadhi ya vichwa vya habari ambavyo vimesheheni katika magazeti haya.
Tumaini Letu.
Kwako Tumaini Letu, sijui unazo habari gani siku ya leo?
Naam, kwangu katika upande wa gazeti la Tumaini Letu kurasa zangu za mbele, habari kubwa kabisa inaniambia mwezi wa moyo mtakatifu wa Yesu wazinduliwa. Habari inatoka ukurasa wa 4 katika gazeti langu la Tumaini Letu.
Na tukirudi katika Kiongozi, bango kubwa kabisa katika gazeti letu hapa lasema TEC yatoa vifaa kinga vya corona Dizim Zanzibar. Habari kamili ukurasa wa 4 wa gazeti la Kiongozi.
Naam, tukirejea kwangu ukurasa wa pili, habari inaniambia watakiwa kufuata nyayo za mashahidi. Habari inatoka ukurasa wa pili gazeti langu la Tumaini Letu.
Na katika Kiongozi bado tunaendelea kusikia ukurasa ule wa 4 ukisema corona bado ipo, tuendelee kuchukua tahadhari.
Naam, nikirejea tena, Baba Mtakatifu akemea ubaguzi, ukurasa wa 8 gazeti Tumaini Letu.
Nikiangalia kidogo habari picha katika gazeti hili la Kiongozi yamuonyesha askofu wa jimbo Katoliki Zanzibar Mwasham Augustine Shayo CSSP akipokea baadhi ya vifaa kinga vya ugonjwa wa COVID-19 kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania.
Naam, nikirejea nami pia katika habari picha yangu inanionyesha mkurugenzi wa Tumaini Media Padri Paul Haule akitoa homilia katika adhimisho la misa takatifu ya uzinduzi wa moyo mtakatifu wa Yesu iliyokwenda sanjari na uzinduzi wa mfuko wa Tumaini Media uliofanyika katika kanisa la parokia ya Kristo Mfalme Tabata, jimbo kuu la Dar es Salaam.
Naam. Kabisa kabisa. Na tukirudi katika Kiongozi ukurasa ule wa 4, nao wasema mafundisho ya katekesi sasa kutolewa kupitia redio za kanisa. Sikia mambo haya bwana.
Mafundisho ya katekesi muda
Unakumbuka kumbuka kidogo masuala ya katekesi sijui.
nimesoma mwaka 2010, nimesoma katekisimu.
Sasa hebu tufanye mimi ndio ule katekista nakuja na kuhoji sasa, nakuja kwenye interview ya Kipaimara bwana. Sijui uko vizuri bado? Kuna ile swali la kwanza nalipenda sana kwambia eti yatupasa kusadiki nini?
Yatupasa kusadiki uwepo wa Mungu Mwenyezi aliye hai na yote yaliyofunuliwa na Mungu.
Bwana uko vizuri sana. Na kuna lile swali la pili nalipendaga pia, wasema eti Mungu amejifunua kwetu kwa namna gani?
Mungu amejifunua kwetu kwa njia hizi: kwa ulimwengu alioumba, kwa dhamiri ya kila mtu, kwa maandiko matakatifu, kwa mapokeo matakatifu, kwa njia ya Yesu Kristo aliyefunuo mkamilifu na wa mwisho.
Ndio. Ai bwana Yaani ingekuwa kama ndio mtoto wa Kipaimara bwana, tunakula ubwabwa hapa tumemaliza.
Bwana, mimi nakumbuka nilifanya mtihani mara mbili.
Hey.
Nilifanya mtihani mara ya kwanza, baba akasema sijasikia bwana.
Hujasikia?
Arudie huyu bwana.
Basi ni mambo ya katekesi haya, naona yanaendelea pia kupitia njia za redio zetu, Redio Tumaini na Redio Maria. Basi nafikiri elimu ya katekesi inaendelea huko.
Naam, pia nikiendelea ukurasa wa 4 unasema kushambuliwa Mbowe, barozi za toa neno. Habari inatoka katika gazeti langu la Tumaini Letu.
Mambo haya bwana, mambo yanaanza yanakuwa kuwa tunaelekea elekea uchaguzi, mambo yanaanza kuwa
Basi mambo yanaanza kuwa sio mambo. Tuache bwana.
2020 hii. Lakini basi tukirudi katika Kiongozi ukurasa wa 3 yasema Membe ahuzunishwa na kifo cha mwalimu wake Padri Chilamula. Habari kamili ukurasa wa 3 wa gazeti la Kiongozi.
Nami pia nikikamilisha kurasa zangu za mbele, habari nyingine inaniambia Rais Nkurunziza afariki dunia, viongozi wamlilia. Habari inatoka kurasa wa 4 gazeti langu la Tumaini Letu.
Basi tumwombee kwa Mwenyezi Mungu raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Na mwanga wa milele umwangazie. Amina.
Basi tunaporudi katika gazeti la Kiongozi, habari ambayo inanifungia ukurasa wa mbele yasema sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni makala ukurasa wa 11 wa gazeti la Kiongozi, waweza kuipata makala hii bwana. Sijui unakumbuka mwanangu enzi hizo, kipindi hicho?
Enzi za maandamano Jumapili ile bwana,
Enzi hizo maandamano. Mimi wananifurahishaga wale watoto wa kipapa, utoto mtakatifu, wanavorusha yale maua.
Utoto mtakatifu, wanacheza na sare zao zile wanaruka.
Mtukufu, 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 wanarusha maua yale. Ilikuwa tamu sana. Kuna wimbo unaukumbuka wote, unaupenda sana.
Naam. Wewe nakukumbuka, kuna ulikuwa mstari wa mbele sana bwana, yani kabla hata ya wanakwaya wewe uko mbele.
Uko mbele pale.
Mnipe bwana mmoja bwana.
Bwana, wimbo ambao unaupenda sana katika sherehe hizi bwana, kuna ule wimbo unausikia wanaimbaga, E rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, Wewe nami tuungane.
Ndio. Na Yesu la milele. Wewe nami tuungane.
Bwana, wimbo ni mtamu sana ukisikia wanaimba masista hivi.
Masista wale wanaimba kiutaratibu, wana
Au ukipata ile albamu ya masista Ndanda. Basi ndivyo ambavyo tunamaliza katika kurasa zetu za mbele, na tunatoka moja kwa moja na mhisani wetu Mbogoshi General Trader akitupandisha bajaji, basi tunatua kwenye michezo.
haya bwana. Tunakuja kwenye michezo kwa mwendo wetu ule wa tuku tuku, tunahamia upande wa pili huku bwana.
Tuku tuku tuku. Wa michezo.
Hao Mbogoshi wanapatikana sehemu gani bwana?
Bwana Mbogoshi hawa wanapatikana katika ile jengo la NIC Investment House pale, ukiingia basi floor ya pili wing B, unaweza ukawapata katika barabara ile ya Samora Avenue, basi unaweza ukawapata pale mjini Posta.
Naam, na pia wewe unajiuliza Wambogoshi ni nani bwana? Hawa Mbogoshi General Traders ni wauzaji, wasambazaji pamoja pia ni wakopeshaji wa bajaji kwa mikopo yenye gharama nafuu kabisa.
Ndio, ndio kabisa, ndio, ndio, lakini nafuu kabisa. Kabisa, lakini usisahau kulipa bwana.
Kulipa dawa ya deni bwana ni kulipa.
Ni kulipa bwana.
Naam.
Basi kwa hisani ya Mbogoshi General Trader tunaingia kwenye michezo, na nikiangalia katika gazeti langu la Kiongozi, bango kubwa kabisa hapa linasema vicheko huzuni vya rejea VPL. Hii ni Vodacom Premier League.
Vicheko na huzuni tena.
Vicheko na huzuni bwana, tarehe 13 hapo mwezi wa 6, mambo yanaanza kuwika katika ule uwanja wa Uhuru
Naam, unajua michezo watu wengi walikuwa wakiitaraji kwa muda mrefu, lakini inaonekana katika hali ya kufunguliwa, hasa pale unapofungua vibaya, vilio ndo vinapoanzia hapo.
sana. Ay. Na mechi yenyewe ya kirafiki. Mimi naonea huruma sana ndugu zangu.
Vilio ndo vinapoanzia. Namna gani bwana wewe?
Sasa mechi ya kirafiki tu inakuchemsha. Ukikutana
Hatutaki kuonyesha kwamba sisi bwana
huko Jangwani vilio kama hamna maji.
tuache bwana wanajangwani, tusiwasakame. Lakini pia nikirejea kwangu katika gazeti la Tumaini Letu kurasa zangu za nyuma kwenye michezo, habari inaniambia Pondamali yajituliza TFF. Pondamali huyu alikuwa ni kocha wa magolikipa katika klabu ya Yanga.
Naam.
Sasa amesema yeye ameamua kujituliza na TFF. Hii ni baada ya kuwa na madeni mengi katika klabu hiyo ya Yanga.
Ndio.
Amekuwa akiwadai madeni mengi na kila akipeleka malalamiko anasema kwamba amekuwa anazungushwa zungushwa tu.
Ai bwana. Watu
Sasa ameamua kujituliza na TFF, ameamua kupeleka huko ngazi za juu bwana, chukueni bwana.
Bwana, kazi huko ngazi za juu. Chukueni hiyo. Madeni haya, dawa deni kulipa.
Namna gani bwana? Naam, na pia nikiendelea kuna habari nyingine inayosema Ruvu Shooting kuiboresha sera ya mpapaso.
Bwana, hii sera yao hii.
Ruvu Shooting hawa na sera zao hizi bwana.
Sera yao, sera ya mpapaso hiyo ikoje hiyo sera hiyo?
Hii bwana, ukitaka kuifahamu jipatie gazeti lako la Tumaini Letu na mtaifahamu bwana hii sera ya Ruvu Shooting ya mpapaso hii
Tumaini letu. Basi tunapofunga michezo, nafikiri Tumaini Letu umetujuza vizuri na Kiongozi kama ambavyo mmesikia. Tunaendelea na utume kama kawaida, na hii ni Kanisa Magazetini, na tuendelee kukukumbusha tu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika akaunti zetu za YouTube Jugo Media pamoja na St. Joseph Cathedral Online TV, pia Instagram Jugo Media na Facebook Jugo Media, bila kusahau Instagram and Facebook St.
TV.
Joseph Cathedral Online TV. Lakini pia unaweza ukaja katika akaunti zetu binafsi. Ukihitaji kuja kwangu basi waweza andika Daniel Lingwentu kule Instagram na pamoja na Facebook na YouTube. Lakini pia mwenzangu huko wanafikaje kwako?
Na pia utanipata kwa Dismas Moses Facebook pamoja na Instagram.
Na
Tuandikie chochote nasi tutakujibu.
ndio kama kawaida basi tunaendelea na utume, na raha ya utume ni kushirikiana bwana. Mimi na leo tunashirikiana, mimi na wewe.
Tunashirikiana pia na watazamaji wetu wa Jugo Media.
Kabisa. Lakini tunawatahadharisha watazamaji wetu wa Jugo Media, utume unaendelea. Kwa hiyo sisi tunashauri ni kitu kimoja, andaa bando, utume.
Utume unaendelea.